Kiongozi kwema, mzima wa bwana mnyama Simba, unamuona hamasa zake
Kwema kabisa. Mimi mzima wa afya. Ah, bwana, hizi hamasa zinatisha. Tangu Simba ianze sijawahi kuona semaji kama Ahmed Ally. Yaani Ahmed Ally ametuletea mambo mapya Simba. Wakati wa kipindi kile wa Ashura Cheupe hatujawahi kuyaona haya mambo.
kipindi
Cha Ashura Cheupe hatujawahi kuyaona haya mambo. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito.
anakaribia kufunguliwa.
Yaani yule hata akifunguliwa hamna chake, kashamaliza. Yaani hata akirudi hamna kitu. Yaani ni bure, ni kazi bure. Nakwambia ni kazi bure. Ahmed ni mtu mwingine.
Ahmed Chuma,
Yaani Ahmed ni chuma, yaani ni zaidi ya chuma.
Ahmed Ally ni sawasawa na Ally Kamwe wangapi?
Ally Kamwe kama 30. Yaani kusanya Ally Kamwe 30 ndo Ahmed Ally mmoja. Kwa sababu huyu kazi sikamfundisha mwenyewe Azam. Yaani huyu ni mwanawe wa kumzaa kabisa.
Yaani unasema yani
Nakwambia huyu ni mwanawe kabisa wa kumzaa. Yaani Ally Kamwe 30 ni sawa sawa na Ahmed Ally mmoja.
Ally Kamwe?
30. Na ndio maana si umeona wameungana. Yaani kaungana Ally Kamwe, yule Hashimu Ibwe pamoja na nani? Na Zaka za kazi, wote watatu na bado hawakumweza Ahmed Ally. So wameungana, wametengeneza kitu kimoja. Wanapambana na Ahmed Ally lakini hawamweza. Ahmed Ally ni mtu mwingine.
Bwana, semaji la CAF anaendelea na hamasa zake kuelekea katika michuano ya Africa Football League. Ni kwa mara ya kwanza mnyama Simba tangu michuano hii inaanzishwa, Simba naye pia anashiriki katika michuano hii. Furaha ya namna gani mnayo mashabiki wa Simba Sports Club?
Furaha tuliokuwa nayo kubwa, furaha ilianzia jana Serena Hoteli pale. Mimi kama mwanachama na msemaji sawa wa tawi la Karume Unstoppable sawa GB 64, jana nilialikwa, nina furaha kwa mara ya kwanza tumekanyaga Serena Hoteli, tumeanza uzinduzi pale, tumeanzia hamasa zetu pale, na huu kama unavyouona na kelele unazosikia ni mwendelezo wa nini, wa hamasa. Kwa hiyo furaha ni kubwa kwa sababu tuna uwezo ukawa na furaha kama una uhakika na kile unachoenda ukifanya. Sababu unaweza ukawa na furaha sasa hivi hapa, kesho na kesho kutwa ukawa na huzuni mara tano ya hii furaha uliokuwa nayo hapa. Lakini wana Simba tuna furaha kwa sababu we know what we going on, we know what we going to do. Kwa hiyo Simba hatuna wasiwasi, tunaenda kumuua National Rally, na ndio maana unaona hii furaha tuliokuwa nayo imeanza mapema. Kwa hiyo kufikia tarehe 20 furaha itakuwa maradufu zaidi ya hii. Kwa hiyo tuna uhakika na kitu tunachokifanya, na ndio maana unaona tuna hamasa kubwa sana.
Mmewazuia ndugu zenu kuja kuangalia mchezo, pengine nao walitamani kuisoma ramani ya Al Ahly, pengine mtakapocheza nao ili wachukue walau hata kidogo wakacheze naye dhidi ya makundi. Kwa nini mnamnyima furaha mpinzani wenu?
Hatujawakataza, ila wafuate masharti. Vigezo na masharti huzingatiwa.
Kama yapi?
Kwanza nyekundu na nyeupe lazima itamalaki uwanja wa Taifa. Alafu ujinga ujinga hatupendi, anaweza akaja akafahamu mtu pale ndani. Hey, hii mechi kubwa. Hii mechi ni ya nchi. Hawezi kukatazwa, yeye si mwananchi, si ni wenye nchi. Yeye mwananchi. Akatazwi kuja isipokuwa afuate masharti. Masharti yetu avae nyekundu. Sasa yuko tayari kuvaa nyekundu shehe?
Bali kuna wengine wako tayari lakini
Kama wako tayari waje. Kama wako tayari waje. Lakini sisi hatuwakatazi, si watu wa mpira.
na mnawaruhusu waje hata viongozi wao.
Waje. Kwani washakuja ngapi? Washakuja na AS Vita mara ngapi? Washakuja na National Rally hawa mara ngapi? Washakuja na El Merreikh ya Sudan, washakuja na El Hilal wa Omdurman. Washakuja na washatoa mbinu nyingi, wanawapokea wakija sisi tunawapiga tu. Si hatuna wasiwasi. Mambo yao hawa ni ya kitoto. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi nao, waje tu. Isipokuwa wafuate masharti na vigezo vitakavyowekwa. Hatuhitaji kijani na njano mle ndani. Lakini sisi ni watu wa mpira, tunawakaribisha, hatuna ubaya nao sisi.
Tutarajie kumuona mnyama mpaka hatua gani?
Hii ngoma finali. Kwanza Simba ana historia moja. Simba mashindano yote mapya yakianzishwa, akishiriki huwa mara nyingi lazima ayachukue. Ligi imeanza mwaka 64, wa kwanza kuchukua Simba ilikuwa inaitwa Sunderland kipindi kile. Si umeelewa? LX Cup imeanzishwa kwa mara ya kwanza, aloanza kuchukua Simba.
Gani hiyo?
LX Cup 2000 na haya tunakuja Super Cup ambayo tulianzisha wenyewe Simba, tumeichukua. Umeelewa? Afrika Mashariki na Kati. Sawa. Afrika Mashariki na Kati imeanzishwa tu. Mtu wa kwanza bingwa wa kihistoria Simba.
Michuano ya Azam Sports na yenyewe mara kwanza.
Sawa, na Azam Sports vile vile wa kwanza sisi kuchukua. Kwa hiyo kila shindano jipya linaloanzishwa wa kwanza kuchukua Simba. Na hili kwa sababu ndio la kwanza linaanzishwa kwa mara ya kwanza na Simba yumo. Hili tunapita nalo. Kwa sababu National alijua balaa letu. Umeelewa? National tushakutana naye mara 6. Mara ya kwanza tumewafunga 2-1, wakatufunga 2-0. Mara ya pili tumekutana nao wametufunga 5, tukafunga 1. Mara ya tatu tumekutana nao 1-0 hapa 1-0 kule. Kwa Kwa hiyo unaona jinsi gani yani level of aggregate, sawa, vyuma vimeumana, na ndio maana hata CAF wenyewe wameamua Simba akutane na National. Why not Wydad? Why not Mamelodi Sundowns? Why not Esperance de Tunis? Why Simba? Kwa sababu wanajua hii ni dabi ya Afrika. Yaani sisi tunaenda kucheza dabi ya Afrika. Sisi tushahama dabi yao hawa. Dabi yao tushahama. Si unaona hata tawi lao lile wanasinzia mle ndani. Umeelewa?
Yaani dabi ya Simba na Yanga.
Dabi ya Simba na Yanga sisi haina nguvu tena. Sisi tukikutana naye tunamkanda. Sisi tuna Robertinho. Unajua jina jipya la Robertinho? Robertinho sasa hivi anaitwa Iron Man. Umeelewa? Yaani anaitwa Lion Man. Yaani huyu ni mtu Simba. Kwa nini nimeamua kumpa Lion Man? Kwa nini nimemfananisha na Simba? Kwa sababu anafanana na timu ya Simba. Simba huwa ana tabia moja akienda kuinda, kucha zake huwa zinatoka kwa stage. Umeelewa eh? Akikutana na swala kucha zinatoka nusu. Akikutana na nyati kucha zinatoka zote. Na nguvu atakayotumia kumwinda swala tofauti na atakayomwinda nyati. Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo kwenye ligi pale ni vile nafananisha na swala. Kwa hiyo pale kucha zinatoka kidogo na ndio maana wanapiga kelele. Simba hachezi mpira mzuri, hachezi mpira mzuri. Lakini huyu kwa sababu huyu National ni nyati, huyu tunaenda kutoa kucha zote tarehe 20.
Kwa hiyo hii ndo debi sasa.
Yaani hii ndo dabi ya Afrika na hapa ndo utajua ukitaka kujua mpira wa Simba wanachezaji.
Debi ya Afrika.
Robertinho ana ukubwa kiasi gani? Wachezaji wa Simba wana ukubwa kiasi gani? Njoo uwanja wa Taifa tarehe 20 ushuhudie. Simba sio Simba ile unaoijua wewe. Simba ni tofauti kabisa kuelekea kwenye mashindano haya.
Pengine Simba ndo inakuwa timu ya kwanza kumleta rais wa FIFA na wa CAF katika ardhi ya Tanzania waje washuhudie michuano. Wana Simba, mna furaha ya namna gani na shauku lenu ni kipi haswa?
Yaani sio rais wa FIFA tu. Simba ndio wa kwanza kuleta VAR. Umeelewa? Hata ile VAR, ugunduzi wake and discovery of VAR imeanzia Taifa, kama kumbukumbu yako nzuri. Wakati inafungwa ile TV, Simba tunacheza na Yanga, Musa Hassan Mgosi anapiga mashine anagonga besela. Referee anapeta, Mgosi anamuonyesha angalia review juu. Anaangalia review anakuta mpira unagonga ndani, refa alipeleka kati. Ndio mwanzo wa VAR. Ulaya wanaichukua wanaifanyia maboresho na ndio Simba ndio timu ya kwanza kuleta VAR hapa Tanzania. Rais wa FIFA sisi ndio wa kwanza kumleta hapa. Na rais wa FIFA ndio sisi ni wa kwanza kumleta hapa. Kwa hiyo furaha yetu ni kubwa, mechi hiyo itakuwa ni kubwa, inaangaliwa na dunia nzima. Na ndio maana umeona uwanja umetamalaki, uwanja umefanyiwa maboresho kwa sababu ya Simba. Lakini majirani nao watafaidika, watakuja kukalia masofa, watakuja kuonekana kwenye display, watakalia kwenye viti vizuri kwa sababu ya Simba. Wanatakiwa watupe heshima. Simba sio timu ya kawaida.
Wanadai wao ndo wakubwa.
Ah, wana ukubwa gani? Ah, sio wakubwa, kongwe. Ah, kongwe sio wakubwa. Ukubwa wa nini sasa?
Kwa hiyo ukongwe mnakubali wakongwe.
Mkubwa si angekuwa hapo kwenye Super Cup? Wao wakongwe kwa sababu wameanzishwa 1935. Sie tumepishana nao miezi 1930 na ngapi? 36. Lakini kwenye mafanikio si ni wakubwa, sisi ndo wakubwa. Wao wakongwe, sisi ni wakubwa.
Wao wanadai wamecheza fainali.
Unaweza ukawa mkubwa hapo una hela, mtoto akiwa na hela anaitwa mkubwa. Wewe jako na mtoto anaamkiwa shikamoo. Wewe ukiwa na hela, wewe ni ndo mkubwa, wewe ukiwa una kitu wewe kapuku tu. Sasa kama sasa hivi sisi tuna furaha wiki nzima hii, ligi imesimama. Klabu bingwa imesimama kwa ajili ya Simba. Haya, wanafanya shughuli gani? Wana shughuli ya kufanya. Sisi tunaendelea na Super Cup, wao wanafanya nini?
Wameposta wanataka kuzindua kitu.
Wazindue nini?
Wanataka kuzindua jezi.
Haya, Mbeya tu wazindue jezi, jezi gani? Jezi iliyozinduliwa. Wewe umeona ile jezi? Yaani leo wametapakaza propaganda maredio yote. Waiponde ile jezi. Ile jezi kaka, kile kitambaa. Kama unaona timu za Ulaya zinazovaa Chelsea, mimi nina jezi ya Chelsea. Kama ile jezi ya Liverpool kitambaa ndo kile kile. Sunderland sio mtu wa kawaida. Kwanza ukishapewa jina la Kiingereza ujue wewe vitu vyako uharibu. Ile si Sunderland, si Uingereza hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo Muingereza haribu vitu. Ile jezi ni jezi, ile kitambaa kile kinatumika Uingereza. Ile ni edition ya sasa hivi inayotumika ndani ya ligi ya Uingereza. Chelsea ligi yao nani, jezi zao kitambaa ndo kile kile.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba.
Neno langu la mwisho kwa wanasimba, tuziepuke propaganda, sawa eh? Tuelekee kwenye mechi yetu, tununue tiketi tukaujaze uwanja. Yaani ule uwanja unatakiwa lisionekane pengo hata moja, kwa sababu FIFA wametupa sifa, sawa, na wametupa nini fursa kuelekea kwenye nini, kwenye mashindano haya. Sasa kama sisi tumechaguliwa, kuna matimu makubwa kibao, kwa nini hayajachaguliwa? Tumechaguliwa sisi, kwa hiyo sisi Kwa sababu tuna mashabiki bora, na sisi tuonyeshe kwamba sisi ndo bora, tuujaze uwanja kuelekea kwenye nini? Kuelekea kwenye mechi hii. Kwa mashabiki tununue tiketi kesho, tiketi ziwe sold out.
Shukrani sana.
Thank you.